Ngai Ole Sabaya. Sasa ishu ya msingi ambayo mimi naizungumzia, unapopelekwa gerezani lengo ni kujifunza. Nimejaribu kuangalia klipu ya video ambayo jana alikuwa anazungumza baada ya yeye kutoka, baada ya mahakama kutoa hukumu ile ya yeye kuwa huru, kuto kumkuta na hatia kwa makosa ambayo yalikuwa yanamkabili. Ameongea maneno mengi sana, lakini akimhusisha Mwenyezi Mungu kwamba ametenda miujiza. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani ambavyo upeo wake na mawazo yake yalifika mwisho, akamtegemea Mungu. Kwa hiyo kuna funzo kubwa ambalo tunalipata hata pale ambapo magumu yanatukuta wanadamu, shida zinatukabili, Mungu pekee ndiyo ambaye anaweza kumaliza matatizo yetu. Unaona, anamzungumzia rais kwamba kwa 30% amehusika kwa kiasi kikubwa kuweza kuisimamia mahakama na mahakama imeweza kutenda haki yake, lakini kwa 70% unaona ni kwa namna gani ambavyo anaamini aliyeweza kumaliza changamoto ile ya yeye kupatiwa haki yake mahakamani ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapotafuta pesa, tunapotafuta maisha, tunapokuwa kwenye shughuli zetu mbalimbali, muhimu ni kwamba kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ni funzo ambalo tunajifunza, inatupasa tuendelee kutenda haki. Sina maana kwamba Sabaya alitenda haki katika utendaji wake wa kazi, la hasha, wala sina maana kwamba alihukumiwa kwa haki, maana yake kwamba sina maana kwamba alitenda kosa ndio maana akapelekwa mahakamani. Mitihani imetengenezwa kama changamoto ambazo zinatuvusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maana yangu ni kwamba Sabaya kupitia changamoto ambayo ilimpitisha ameamini na kuelewa kwamba Mungu yupo na anatenda miujiza kila siku. Kama hiyo haitoshi basi ameweza kumsaidia kumvusha kwenye ile changamoto yake ambayo yuko nayo. Kwa hiyo tuendelee na sisi kujifunza. Utakumbuka hata Mtume Paulo wakati hapo awali alikuwa anaitwa Sauli, kapitia maswaibu mengi katika maisha yake, changamoto nyingi, lakini mwisho wa siku ndiye ambaye anaandika waraka wa kumshuhudia Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana sisi kama vijana tuendelee kumtumikia Mungu, kumtumaini Mungu katikati ya harakati zetu za kutafuta pesa, au sio bana? Ndiyo nimeamua kushare na wewe ili tuweze kuona namna gani ambavyo tunajikwamua katika harakati zetu za kusaka pesa.